Mambo. Jamani. Tuko Ukraine. Ngoja. Ya halo mganga. Chap chap. Uliniambia kwa nikimsalimia msichana yoyote akanijibu nyodo, ndio natoa kafara. Tayari. Nimempata kanona. Ya swa swa nundu anayo. Ya kafara. Kwa sababu si nikimsalimia nikimwambia bwana habari akajibu nyodo, ndio natoa kafara. Si ndio huyo? Tumempata. Akibonge. Unasema nikichukua na nywele yake ndio itakuwa vizuri. Nimeipata hapa. Ina mvimvi. Nyaya sawa. Napitia Kilingeni sasa, kabla kuja Kilingeni nataka nipite kwa Muzungu Cosmetics nikachukue vipodozi pale vya mke wangu. Eusi alikuwa majaribio kwa kafara. Nataka nipite Muzungu Cosmetics nikachukue vipodozi wapo Kariakoo, kwa Msimbazi pale. Jengo la Wiliza Shops. Frame namba 21. Wanauza vipodozi vimenyooka hao. Muzungu Cosmetics. Nisikilize mganga, Muzungu Cosmetics wanauza vipodozi vimenyooka. Wewe kama mwanamke wako na danga lako nikuletee hapo nikija Kilingeni. Ya sawa. Ya shukrani. Ameisha. Kufanikiwa hizi kweli.
Vipi?
Kama sawa vipi ndio unaniona sasa hivi?
Poa. Lakini si upo poa?
Salamu nyingi kama ni mjumbe wa vikoba.
Hakuna vibaya kukusalimia.
Mzima vipi?
Safi.
Nini?
Haya.
Ongea haraka haraka, mimi na nani mambo ya business. Time for money.
Mimi nimekuja na
Na kuona umekuja nini? Na ujumbe. Umetumwa, we njiwa, we bundi.
hapana.
Sasa we mkombola.
Hapana. Ulikuwa umeniita nilikuwa napita, kwa hiyo ndo nimekuja.
Na mda ule hujasikia ukanyali. Kuna mtu njanja, mtu wa makoti. Winga mimi.
Hapana kaka.
Ah. Kwa hiyo unasemaje?
Hapana. Sasa ndo nimekuja sasa kukusikiliza, sasa niambie kakaangu.
Bado hujasema.
Sasa mimi si ulikuwa ndo umeniita?
Na utasema.
Sasa ndo nimekuja kusikiliza.
Yaani mpaka useme.
Sasa mbona unanifanyia hivyo sasa?
Yaani hapo bado nache nikatajirike.
Kaka basi nisamee.
Wewe niache.
Basi
Koma, utaangusha nywele.
nisamee kaka.
Toka.